Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Nimesikia huyu kijana anaitwa Mikaeli.
Michael.
Mikaeli si ndio ni nini majina za wazungu ni Mikaeli sio Michael. Ati alisema nini? Hebu kwanza tusikize ka video.
Hey Steve.
Go ahead, man. What can I do for you?
So I've got two issues when I go out on dates with girls. One of them is when I go out, I like from Nairobi,
Where you from, though?
Kwanza huyu Michael nili watu ninawaambiaga alisikiza Mshamba akaanza kuvaa kofia kwanza kama za Mshamba. Na sasa by the way unasikia Harvey amemuuliza ametoka wapi? Hii ni accent, amesikia ile accent ya Mushadhaine. Wakenya mimi niwaambiaga mara nyingine afadhali unaongea Kizungu. Sasa hii Kizungu imekuwa mzito sana, ni accent. Oi, wacha tumsikize. Pole sana.
Kenya.
Nairobi, Kenya. Yeah. I like that. That's hot there.
So when I go out on dates, I love to dress up with a suit, some
Kwa nini unaenda date Michael? Huku ni America. You don't go. Wanaume wa Kenya, I'm gonna tell you one thing. America, you don't go on dates. Ni either Netflix and chill ama IMAX and Climax. Hizo, those are the only things you go for. Hebu tuendelee.
with a tie on.
Come on, boy. Yeah.
And I see you have the same shoe as I do. So,
You think this the same shit?
Sasa ni nini unatuaibisha hivi? Kwa nini unataka viatu? Viatu ni za wapi? Pere shoe $20. Unataka kuaibisha huu mwenye amekuinvite kwa show yako. Ni wa Kenya mnakuaga na tu show off tudogo tudogo, lakini ni confidence. At least tuko na confidence Michael.
same too.
Wacha tuendelee.
Yeah. Yeah, I appreciate that, man. Yeah.
So when I dress up in suits or just dress shirt and a coat on,
Sasa Michael, unikuni harusi unaenda. The only places unavaaga suti ni either ukienda harusi ama kama unafanya ukienda harusi ama kama ni mazishi ama kama unafanyaga kazi vale ama unaenda job interview. Hizo mahali kwingine unaenda na suti kufanya nini? Unaenda kwani unaenda kuoa msichana mmeona naye first date unavaa masuti hapa? Wewe na wewe unaendelea kusikia watu sana.
and I go out to dates, and the lady comes with jeans on and the sneakers on,
Si ndio? Si anakuja na jeans na sneaker juu ako ready. Ako ready to mingle. Ni ndio nakwambia ina go to Netflix and chill. Netflix and chill, ulisikia watu wanaendaga huku na masuti. Watu wanaendaga Netflix and chill, t-shirt na jeans juu msichana anataka kuwa free. Wewe unakuja umejinyonga hapa na masuti, anadhani hata anaweza dhani wewe ni serial killer, unakuja hapa uko very very serious.
shirt. And the question is, am I doing too much for that? And the second issue is, I go on dates out of town.
Unafanya too much. Ni kwa sababu ni kwa nini? Ni sijui nimwambie, unataka tumwambie nini huyu kijana? Unafanya too much. American women wanapenda thugs. Mnaelewa thugs, thugs na kuna level mingi si, ukivaa kama thugs, American women they are very very reception. So lazima uelewe ni crowd gani una focus nayo. Kama ni wasichana wa Kenya, yes, wanaweza penda gentlemen, but most American women wanapenda bad boy ama thugs. Unaelewa? So mambo ya kunyoga suti una kill your chances juu wanawake wengi wanapenda kucontrol wanaume America. Wakikuona na masuti umenyoga hapa, wanadhani uko na too many options. Hawawezi kupin down. So wacha hiyo seriousness hapa ya kuenda umevaa masuti hapa. Lazima uache kuvaa kama mtu.
I'm from Los Angeles area, so I don't go to LA, I go to San Diego, the Bay Area,
Sasa wewe unatoa msichana first date, unatoa msichana unampeleka out of town. Wewe ni crazy, si msichana atadhani unataka kwenda kumuua na huko. Women are very very cautious. Unampeleka out of date town. Kwani wewe ni nini? Mupeleke hapo McDonald mnunulie $10. Why are you spending? Ni uko very nice wewe. Na uko na confidence but uko very very nice. Wacha kuwa nice hapa. Unapelekana out of town nini?
He wants to impress.
Long Beach. I just like to do the first impression. The question is, am I doing too much by dressing up or going out of town?
Let me tell you something my mama taught me a long time ago. She said, every woman, son, likes a well-dressed man.
Hiyo ni uongo, hata umedanganywa, hata ndio kwa sababu Wacha kuendea hadi uliendea kwa mtu mbaya. Steve Harvey anakupea advice. Ati mama yake alimwambia kila mwanamke ana uogo. Sio wanawake sio wote unafaa uelewe America there is different type of women. Wanawake wote wapendi wanaume wanavaa suti. Kuna wanawake na ndio unaona kuna ma Jordans, ma Nike. Hizi nguo zote, makofia kama hizi, tushati kama utu zinatengenezwa ni kwa sababu wanawake wanapenda wanaume wana dress different. Sasa imagine unaenda hapa kila mtu ako na suti. Hiyo ni dunia inakaaje? Lazima kukuwe na balance. So hiyo ni uogo. Wanawake sio wote wanapenda mwanaume amevaa masuti, they get scared away. Ni kama vile wanaume sio wote wanapenda wanawake wanavaa skirt, wengine wanapenda wale wanavaa tu suruali moto moto ama tu mini skirt. Ama tu trouser ama tu jean, ama tu tubo, zinaitagwa tubo cut.
Crop top.
Crocket, cricket ama cricket top hizo. So wacha tumalizie tusikie.
She said, remember that. So I think that most women appreciate a man that would dress up. I just think all you got to do is
Wacha nikuambie, yes, wanawake wana appreciate wanaume wana dress vizuri, but all these things, hizi vitu zote unasikia ni zile mnaonaga kwa movie za Alejandro na Camila. Hizo ati gentleman anafungua milango, oh, ana dress very very nice. Hizo ni vitu superficial ziko kwa movie. In real life hizo vitu, hizo sio vitu wanawake wanataka all the time. Uko umedress na masuti. Ah, wewe enda uko na usidanganywe hapa na advice.
upgrade the women that you're taking out. That's all. Because I think there are a lot of women out here who would enjoy going out on a nice date, a nice proper date with a gentleman that's dressed up in a jacket and pick them up, opening car doors, pulling out chairs, listening to Luther Vandross.
Listening to Luther Vandross. There you go.
Luther Vandross alikufa na ndio mnasikiza. No wonder date zako ziko very doomed. Unasikiza Luther Vandross na alikufa. Wana musician wangapi wa Kenya kuko na nani? Si kuna huyu Nyash.
Nyashinski.
Nyashinski. Anaimba love song, wewe unaenda kusikiza Luther Vandross na alikufa. Hawa wanaume akina Nyashinski si wako alive? Ani watu unaweza sikiza hapa ti Luther Vandross. Waenda hapo ndio kwama relationship itakuwa doomed from the first place.
Now, that going out of town with them on the first date, that's, look, you're going a little bit too far. They think if you want to go out of town, we got to stay. And now she just met you, that might throw them a little bit.
Because I think, well, Los Angeles is kind of small compared to.
Na wewe sasa, wewe hata na tutamuita aje? Tumuite Kamau. Kamau, lazima ujue your information. Hakuna venye utasema Los Angeles ni dogo kuliko Los Angeles inakuja almost number 2 kutoka New York, alafu utasema ni dogo. Kwani hata ukiona na ex wa huyo msichana mahali alienda date, shida yao iko wapi? Si ni wewe uko na yeye? It is small world ni nini wewe unaogopa nini? So wacha nikuambie, mimi nitamalizia nikikwambia my brother, my brother. Wacha kudress up, suti dress up. Lazima ujue mahali utadress na suti, na nimekuambia. Either unaoa, unaenda harusi, ama unaenda mazishi, ama unaenda unafanya kazi valet parking. Hiyo jina ni gani?
Interview.
Ama unaenda job interview. Those are the only places unavaa suti. Wacha kujifanya hapo umeenda club ama umeenda out McDonald umejinyoga suti. Hiyo seriousness peleka na huko. Ile ingine unasikia wanawake wanadhani uko na option mingi. Inaweza kuwa shida sio wewe, ni wanawake wanaona uko na, ni kama uko na tuko too focused. At least wanaona hawezi kucontrol. Ile ingine kijana, let me tell you, nitakuadvise kama mshamba Marekani, accent ya Africa yusaidia sana sana sana. Wewe unajaribu kupoteza accent ya Kenya. Mimi siwezi kuambia mara ngapi accent watu kwanza, use it to your advantage. Waamerika wakisikia accent yako they are very very excited kukujua, lakini wewe una force mpaka unaulizwa umetoka wapi. Ah, enda na huko. Usiendelee kusikiza advice za watu kama huo. Advice ya mshamba Marekani, watu wangu. Lakini kuna kuja tunaongea hizi mambo, tutakusaidia. Usiende kutuaibisha kwa National TV. Eh? Tutaongea sana watu wangu, nawapenda sana mshamba Marekani. Eh.